Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Natumaini wote tunamfahamu Rayvanny aka Chui, lakini pia natumaini pia tunamfahamu Otile Brown, msanii kabisa ambaye anafanya vizuri katika game la muziki. Lakini Rayvanny aka Chui, kila mmoja anamfahamu Rayvanny Chui, msanii kabisa ambaye anafanya vizuri kabisa katika game la muziki barani Afrika. Rayvanny aka Chui ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika game la muziki na kujipatia mashabiki na wafuatiliaji wengi ambao wanamkubali sana Rayvanny. Sasa Rayvanny bwana, msanii huyu mwishoni mwa wiki iliyopita kampuni ya kusambaza muziki Ziiki Media iliandaa tamasha Mombasa nchini Kenya, Z Jam, na kuwakutanisha wasanii mbalimbali, huku Rayvanny na Otile Brown wakiwa ndio wasanii walioongoza show hiyo na ni miongoni mwa wasanii waliowakosha mashabiki kwa namna walivyotumbuiza wakiwa jukwaani, waliwakosha sana watu wengi. Lakini vile vile mbali na wasanii hao, Rayvanny ni mmoja wa wasanii wengine waliotumbuiza kwenye show hiyo. Tamasha hilo lilipata mafanikio makubwa kutokana na safu ya wasanii waliotumbuiza, huku Ziiki Media ikiahidi kuendelea kufanya makubwa na kwenye mziki, ikiwa ni pamoja na kuandaa matamasha mengine makubwa ili kukuza mziki wa Afrika. Rayvanny alitia fora kabisa akiwa stejini kutokana na kiwango chake na jinsi anavyojua kuimba. Aliwakosha sana mashabiki ambao walikuwa pale yeye wakati akiwa kwenye stage pale, aliwakosha sana mashabiki kutokana na kitu ambacho alikifanya cha ziada kabisa. Alipanda stejini, lakini pia Otile Brown naye akapanda stejini na kutoa vitu ambavyo viliwafanya mashabiki wa enjoy muziki, wa enjoy burudani ambao ilikuwa ikitolewa na Otile Brown, lakini pia na Rayvanny aka Chui. Hatimaye waliwakosha sana mashabiki katika kitu hicho alichokifanya bwana. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu wakati wote na muda wote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.